Hii maswali naye ni ngumu aje. Mimi hadi hata hii maswali inanisinya. Yaani Kiswahili, yani lugha ya taifa, lakini sijui kuna maswali ngumu kama nini. Ah, mimi hadi hata inaniudhi hii mahomework ya shule. Ah, lakini hata wewe naye Sandima kwako serious kidogo. Yaani achako kwako danda pia wewe naye.
Sandima, nini ndio unapiga makofi?
Si ni maswali ingine ngumu hapa hivi hadi zinaniudhi.
Nikuulize.
Mahomework hii.
Nikuulize. Ni nini? Subject gani?
Si ni Kiswahili?
Kiswahili yani lugha ya taifa inakushinda.
Manze ni ngumu.
Acha kuwa danda.
Ah, lakini si afadhali mmekuja nyinyi mtaniokolea huu moja huu moja hivyo mpaka iishe.
Haya, kazi yako itakuwa ni unatusomea, si tunajibu maswali.
Sawa, si mimi nawasomea.
Swali ya kwanza.
Sawa, swali ya kwanza inaenda hivi. Mazishi iko kwa ngeli gani?
Mazishi iko kwa ngeli ya vitenzi.
Ah, si vitenzi. Ni ngeli ya huzuni.
Vitenzi huzuni. Lakini acha niandike yote, mimi nawaaminia mwalimu ataenda ajichagulia mbele. Vitenzi huzuni. Sawa, swali ya pili inaenda hivi. Nomino ni nini?
Nomino ni ngeli ya viwakilishi radidi
duaradufu.
Eh, si uandike hiyo.
Ngeli ya viwakilishi radidi duaradufu. Sawa.
Wewe upate.
Sawa, swali ya tatu inasema taja kisawa ya ubinafsi.
Kisawa ya ubinafsi ni uroda.
Roda.
Kutu.
Roda kutu. Sawa, wacha niandike yote. Unajua mimi nawaaminia wana. Sawa, uroda na kutu. Swali ya nne inaenda hivi. Taja aina tano za maneno.
Wimbo,
semi,
methali,
fasihi simulizi,
kamusi,
vinyambulizi.
Ati mmesema semi, wimbo, methali, kamusi na nini?
Vinyambulizi.
Sawa, alafu sasa mlikuwa na uradi gani? Hii kazi hata imeisha, mwalimu ataenda kuenjoy bana. Yaani nimepiga yote tu.
Aya, tulikuwa nataka tuseme, twende tuogelee.
Ah, situvuke kwani rada gani? Twende.